Wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من عذاب أليم وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد الصادق الأمين محمد نبي رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا. قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز: كتاب لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. فقال فيه: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Ndugu zangu Waislamu, huku tukiendelea kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambalo ndio jambo la pekee tukufu kuliko yote yote mazuri, lakini hili la kumshukuru Allah lina uzuri wa kipekee. Hili la kumshukuru Allah wakati unaishi, unakunywa, unakula, wakati ambapo wenzako wengine wako makaburini, wengine wako ndani ya ICU wakiangalia mambo zao. Hawa umewazaa wamekwenda mapema kabla yako wewe baba. Maskini ya Mungu wametangulia na dunia hawajaiona. Mwanadamu lazima azidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndani ya shukrani ndio kuna kila kitu. Allah ana majina mengi, lakini hili la shukrani lina uzito mwingi. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ajaban li amri almu'minin. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ajabu ni ya mambo ya mu'min. In asabathu sarra shakara Allah fakana khairul lah, wa in asabathu dharra sabara fakana khairul lah. Ajabu ni ya mu'min, maana yake hii iliyo kwa mu'min haiko kwa yoyote katika ulimwengu. Bahati ni ya mu'min, akipatikana na matatizo basi huvumilia. Na qala ta'ala innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Amepatikana na janga, amepatikana na matatizo mbalimbali, magonjwa, hii ni njaa, hii ni vifo, kila sampuli ya majanga kama alivyonena Mwenyezi Mungu, wala nabluwannakum bishai'in. Jambo la ajabu ni kwamba amesema bishai, fardi hiyo moja tu, lakini ameyatungata pale kwenye kitabu ni mlolongo, lakini amesema bishai. Yani utapatikana na shida moja upate mambo ya ajabu. Hakunena biashia bishai, nitakupa msiba mmoja kisha akautaja min aljuu, njaa, watu wanakufa kwa njaa wakati wanakula biljui wa naqsi min alamwali. Mara alikuwa tajiri, ana mlolongo wa mabasi, factory mbalimbali, project mbalimbali, international figure. Mara siku ya pili muda mfupi waomba. Subhanallah. Alikuwa na nguvu musara, akiwapiga mwareka watu nguvu za kutosha. Mara amekuwa wazimu, aanze wapende wapi. Ndugu zangu Waislamu, wakati umeingia katika haikal ya Ramadhani, mshukuru Allah sana. Hiki ndio chombo cha pekee ambacho kwamba ukimshukuru sana atakuongoza kwa kukamilika somo yako. Ukimshukuru bidhati shukri, Basi atakuongoza katika mbinu ipi utaifanya mpaka somo yako ikamilike. Nini? Umemshukuru sana. Maybe wewe una tabia ya uongo, maybe wewe ni mtu namima mwenye kutongeleza watu, Maybe una vitu mbalimbali ambavyo vya kuharibia, lakini labda shukurani ambayo wewe umechukua na ukaibeba na ukaevaluate ile uhai wako mpaka kuipata Ramadhani. Yahdillahu linurihi man yasha. Hidaya ndio chombo cha pekee Mwenyezi Mungu amekiweka priority ya kwanza. Ndio kuona ndani ya Suratul Fatiha ile ihdina siratal mustaqim, walimwengu wote ambao ni la ilaha illallah pamoja na zile aya saba, hii ni ya saba, wanaomba jambo moja tu. Kwa ajili hiyo tunapoingia katika mwezi wa Ramadhani, jambo la kwanza tumshukuru Allah bidhat, shukrani min samimi qulubina. Hilo la kwanza. La pili, unaanza kuendelea na harakati zako za saumu, huku ukiacha uongo, kusengenya watu, kuchochea watu, kuwadharau watu, kuwakebehi watu, kula haramu na mambo mbalimbali. Nini? Na huyo hii swala, hii somo ni chombo, thamani yake haiko katika swala, thamani yake haiko katika zaka. Unaambiwa wako baadhi ya wanyama wanafunga tilqai, automatic. Wako baadhi ya samaki wanafunga. Kwa nini Mungu afanye mambo kama haya? Kwa sababu saumu ni amri ambayo ndani yake ina kheri, na ndani ukifunga, angalia, kuna yule mtu ambaye kwamba Mungu alimruhusu akifunga, akisafiri ale, akiwa mgonjwa ale, akiwa mzee ale, ana mimba mama pregnancy ile ale. Lakini pale kando Mungu anasema jambo la ajabu, wa antasumu khairun. Kwa nini hii ailete hapa? Hii wa antasumu haiko katika mzee, wa antasumu haiko katika mama mwenye pregnancy, wa antasumu haiko katika, lakini hii kama kwamba inamlenga msafiri wa ulimwengu wetu. Mtu karia yake kusafiri tu, tuko pamoja. Lakini safari ya juzi ya kina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio safari ya leo. Mtu anaingia ndege masaa machache ameingia Europe, na ndani ya gari, ndani ya ndege ana kila sampuli ya fruits, ana kila sampuli ya ilaji, ana kila sampuli, yani anajientertain hata kumshinda yule aliyoko. Huyu ndiye hii aya ya mlenga wa antasumu khair. Ni msafiri kweli, eh? Ni msafiri kweli, lakini kumbe usafiri wa jana ni tofauti na wa leo. Sasa huyu aya hii ya mlenga yeye, wa antasumu khair, haikumlenga mama mwenye pregnancy asije akaua, haikumlenga mtu mzima, haikumlenga mgonjwa, imemlenga musafir. Wa antasumu. Kwa nini? Ndani ya saumu kuna faida mara nyingi. Miongoni mwa faida zake ni kwamba ina protection ya mwili wako uliotia zakula mwaka mzima, miezi 12, sukari ndani, chumvi imeongezeka, ambapo Mungu ameumba ulimwengu wako wa bodi yako, ameweka sukari automatic by limitation, ameweka chumvi limitation, yani kila kitu ameweka sambamba. Ndio madaktari wanaita kitu wanakita full diet. Wanakuja katika hii system ya Allah. Full diet ni chakula ambacho hutakizidisha, hutakipunguza. Full diet. So Mungu amekumba na full diet ndani ya mwili wako, na kwa ajili ya hiyo unapokaa wewe bila ukila mwaka mzima, kuna mambo yanaongezeka ndani ya mwili wako.
Na yale yanaongezeka, nini kita digest haya mambo, kita dilute haya mambo, ni somu tu, si kingine. Lakini hii wa antasumu inakuja special kwa huyu msafiri wa leo, si wa jana. Wasafiri wa jana walikuwa wakitoka maeneo mbalimbali wakisafiri. Kina Imam Bukhari kutoka Bukhara, kutoka Asian countries, anakuja Middle East countries kuitafuta hadithi moja. Huyu hataambiwa antasumu. Taabu juu ya taabu. Nikiingia katika jambo la pili kwa haraka haraka, ndugu yangu, kwa sababu sisi Mungu ametupanga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amari zetu kama alivyonena Mtume sallama, muadhamu ummati ma abnaa 70 wa 60. Mimi hapa nishapita 60. Wangapi hapa katika wazee tumepita 60? Hii ni opportunity dhahabia, asru dhahabi, fursatu dhahabia. Wakati kama huu kwa watu sisi ni muhimu sana tulinde somo zetu, hasa sisi. Na kwa ajili hiyo, ukiwa una uwezo katika kufunga kwako, mwenye miaka hii una plus mambo ambayo yule mwingine hana. Nani una plus? Nini una plus? Maybe una miaka hii na una ability, financial status, you have it. Tuko pamoja? Unatoa sadaka kwa wingi, unawafuturisha watu, ili maybe wewe ni mtu umezoea somo yako ikifika jioni Mwenyezi Mungu ameivunja, umekaa na njaa. Kwa hadithi ya Mtume, man lam yada qawla zuri wal amala bih fala hajata lillah an yatruka ta'amahu wa sharabahu. Mtu ambaye hawezi kuacha uongo, Mungu hana kazi na yeye kuacha chakula chake, yani kula. Sasa wewe mwenye umri kama huu wangu, maybe hata ni mdogo kuliko mimi, au sababu hii ni mtandao, unaweza ukakunasa wewe. Mara umeshtukia umeongea uongo, mara umeshtukia umefanya dhambi, somo yako unakaa na njaa bila mpango. Sasa uzuri, futurisha watu, toa chakula. Kwa nini? Kiasi ya wale wanaoenda kufuturu katika token yako, yule yake imekubaliwa, yule yake imekubaliwa, yule yake Mungu ana plus kwako, licha kwamba yako imevurugika. So yako imeharibika kwa sababu ya nature, umbile lako. Ibnu Tharthariyun, mtu mwenye maneno mengi, kadhab, uongo, lakini kwa sababu umemfuturisha yule, yule akipata 100%, Mungu anakupa wewe 100%, hata kwa shurba tamaa, hata kama kwa tone la maji. Ulba min atamri, tende ndogo tu ile kumpa tu. Falnatasabaq fi dhalik, tushindaneni, tufanye mashindano juu kufuturishana, na tusiangalie mijitu amo na mashamba tuangalie sisi, tusiangalie miji tu, tusiwe wabaguzi, selfish nature. Wale kadhaa ya shekhe, hutaamini wale watatupiga magoti. Ndani ya mashamba haya kuna dada wetu wameolewa humu, kuna ndugu zetu waliosilimu wako humu. Tukijiweka mingine tukifuturishana sisi kwa sisi, tunamsahau aliye nyikani msituni. Ende kwa nani? Ende akafuturu tende yako, apige tama la maji yako na juisi yako, maybe ni ugali na chochote kile akule. Shukurani ya yule itamshinda aliye ndani ya town alokula chakula chako. Somo yako ina plus, walokula ni wawili watatu, somo zao ziko clear. Allah anaiclear somo yako kwa sababu umetoa chako wakala wale, na wale Mungu amewabariki, somo zao zimekamilika. Yatakuja vipi haya? Haya yatakuja katika mshikamano sisi La ilaha illa Allah, kama alivyonena Mtume sallam, mathalu lmuminina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid in ishtaka udhun minhu tadaa lahu sairu aljasadi bilhumma wassahar. Muttafaqun alayh. Mtume anasema mfano haya nawatajia kwenda mashambani ya kuwafuturisha mijini kwa sababu wewe maybe somo yako imeharibika, inaletwa na mapenzi. Tutapendana vipi? Tahadu, peaneni zawadi, peaneni gifti, peaneni hizo zako ulionazo, mpe mwenzako. Nenda katika rural area, hakikisha your memory, your hobby, yani moyo wako heart, unafikiria watu, hujifikirii wewe. Kila ukiacha kujifikiria wewe, Allah anachukua nafasi ya kukufikiria wewe. Kila ukiacha kujifikiria wewe, ukajisahau wewe, ndio Allah anakufikiria wewe. Dalili ziko wapi? Isome Qur'an. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani yake ametuwekea, hata ukiswali chumbani mwako unamwambia Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii na'budu uko peke yako, na hii ni nuni aljam'i. Naabudu, tunakuabudu. Uko peke yako ndani ya kitanda, ndani ya rumu yako unaswali tahajjud, lakini waisoma naabudu. Nini? Kuonyesha la umma la wengi Allah analipea priority. Umeipata hiyo? Wa iyyaka nasta'in. Hata ilikuwa unena wa iyyaka aabudu wa iyyaka asta'inu, fartan uko pweke, tuko pamoja. Lakini kwa nini Mungu ameleta jamaan? Tuko pamoja. Anahesabu viungo vyako ni viumbe navyo, anahesabu malaika ulionao ni viumbe navyo, anahesabu mgongoni mwako una a lot of student, una a lot of daughter guys mbali mbali, hawajaja maybe wote ana account. Ndio maana iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Number 2, dalili ya kuonyesha mwenye kupeana priority mambo ya umma, Allah anapeana priority yeye. Mwangalie ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye vitendo vyake, alikuwa akiingia msituni kabila kwa kabila, dawa ndani ya Maka, hawa wanamsuzuma, hawa wanamwambia haya, mpaka anajisahau. Fatima binti Rasulillah anakuja kumwita ya abata, e baba yangu, ili tutab nafsak, kwa nini waitesa nafsi yako? Mtume sallam anamwambia mke binti yake, ya Fatima, inna hadha din la yadkhulanna, itaingia ukoo kwa ukoo, mlango kwa mlango, mlima kwa bonde, bahari kwa nchi kavu. La yadkhulanna hadha din, itaingia dini hii kona zote. Amejisahau, hakuna chakula, amejisahau mpaka anachukua jiwe, amejisahau kumwambia Abubakar nipe, ana uwezo, kimya. Athmani anazo hamwambii, na Abdurrahman bin Auf anazo hamwambii, mpaka anafunga jiwe, amejisahau. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anafunga, can you imagine, anafunga continue, alfajiri, jua likiingia, usiku, mutawalia 24 hours. Amejisahau nini? Anamshukuru Allah. Mwangalie Mwenyezi Mungu amefanyia nini? Kana Allahu yut'imuhu wa yasqihi, Allah analeta malaika kutoka mbinguni wakimletea maji na fruits, maziwa, akila chakula. Kwa hadithi yake mwenyewe na Qur'ani ya mnukulu, innama yut'imuni Allahu yasqini wa idha maritu fahuwa yashfini. Haya ni ibara Mtume amenena kuambia masahaba, Qur'ani kaileta kama yalivyo. Nini? Amejali umma, hakujijali yeye, amejisahau yeye, kwa sababu nia yako mukhlisa lillah. Kwa ajili hiyo Allah anasimama kwa mambo yako yote. Nafikiri dakika za kukimia ikifika, ustadhi atanikumbusha.
Ile. So ni maoni yangu tuweze kuwa tuwe kama boma moja, nyumba moja, mwili moja, nature moja, sote ni la ilaha illallah. Ili lengo kubwa sio wa mjini tu, lengo kubwa jamaa, tusisahauni kwamba ndani ya humu nyinyi ndio watu wa huku, sisi ni wageni. Lakini nani ambaye kwamba ameshuhudia kifo cha mtu ambaye ni Muislamu ametiwa ndani ya sanduku, mbali na Ramadhani, hujui amefunga vipi? Ametiwa ndani ya sanduku, la hamima lahu wala muid, hana mtu ambaye kwamba atamuentertain. Unaonaje tukifunga safari tukitembelea nyika zetu? Tuko pamoja? Unaonaje watu wakiamua kutembeleana majumbani, mashambani na kutafakada ahwal almuslimin? Mwanamke mmoja katika nchi za Konstantinia rahimahullah, katika vita ameshikwa na maadui ataka kumuua, amtaja wa Mu'tasima ndani ya rural kama Kitui hii, na ndani ya huko kina Kihusiani, ndani ndani huko msituni, mwanamke apiga kelele, dini iko ndani ya moyo wake, wa Mu'tasima. Huyo huko akuite wewe, akujua wapi maskini? Hutembei kama huna communication naye, huna relationship naye, huna mawadda naye, huna alaka naye. Ansaitahu, umemsahau, waramaitahu fa asbaha khalqan marmiya, akawa ni chombo kimetupwa. Nani atamuokoa yule kama si wewe? Ni tumaini langu na mapenzi yangu, tujikumbushe kumbushe iftari, tujaribu kutoa kwa wingi, si kwa lengo lingine. Hapana, hakuna kaburi ya pesa mwanangu. Kaburi ni rotation, ni cycle. Inatoka kwa Abdullah, jana alikuwa AB, itakuja kwa Muhammad. Yeye atakwenda katika ile system aliyopangwa na Mungu. Tuko moja. Alikuwa akipanda ndege, sasa atakupanda baskili, maybe hata punda hana. Yule wa jana alikuwa taabana ntafrana mambuza, yule wa jana amekuwa amepwea, yani hana alternative. Rafaahu Allah, khalas, tilka dunya, huo ndio ulimwengu. La kufanya ni kupendana, kusaidiana, kukirimiana na kupeana. Kupeana kunajenga mapenzi. Kwa haya machache, wacha tukome ili tuende katika swala, pengine baada swala.